Ndipo hapo ni kuhusiana na swala nzima hili ya kwamba mtu mmoja amefariki na mwingine kujeruhiwa baada ya gari aina ya Toyota Land Cruiser kuvamiwa na watu wasiojulikana lilipokuwa likisafiri katika barabara ya Moyale Marsabit usiku wa hiyo jana Jumatatu. Taarifa ya polisi inasema kuwa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 alipigwa risasi kichwani na kufa njiani alipokuwa akikimbizwa kupokea matibabu katika hospitali ya Sololo. Dereva wa gari hilo la Land Cruiser alifanikiwa kutoroka bila kujeruhiwa. Ilikuwa ni hiyo jana mida ya usiku moja kwa moja na katika barabarani tu, alafu gari likashambuliwa, gari aina ya Toyota Land Cruiser, jamaa akapigwa risasi kichwani alipokuwa anakimbizwa pale hospitalini, kibahati mbaya akaweza kuiaga dunia, lakini dereva wa gari lile yeye alinusurika. Aliyepigwa risasi na kuiaga dunia ni mwanaume mwenye umri wa miaka 35. Hii ni ripoti ambayo imetoka katika idara ya polisi hapa jimbo la Marsabit, huku polisi wakizidi kuzidisha uchunguzi kutaka kubaini je, lipi linajiri na inakuwa kwaje. Tukio hili ni tukio ambalo linahuzunisha sana, maanake ni tukio ambalo linajiri muda mfupi pia baada ya tukio jingine kujiri. Ambapo ni basi la kampuni ya Salama lililokuwa likisafiri kutoka Moyale kuelekea Nairobi liliposhambuliwa kati ya eneo la Bori na Dadach Lakore katika kaunti ndogo ya Moyale, kaunti hii ya Marsabit. Na katika shambulizi hilo liliacha watu na majeraha mabaya, ambapo ni abiria 6 wote ambapo walipelekwa katika hospitali ya Sololo kwa matibabu zaidi, na mtu mmoja aliweza kuiaga dunia katika ajali hiyo ama katika mkasa huo moja kwa moja. Hivyo haya ndio mambo ambayo kidogo yalijiri usiku wa jana, mambo ambayo kidogo yanafedhesha sana, mambo ambayo kidogo yanavunja moyo moja kwa moja. Na hivyo wito wa amani unazidi kutolewa, na hivyo sote tunazidi kusihi tu kwamba tudumishe amani, tuishi kama ndugu na dada. Mambo haya yanahuzunisha, yanakera na yanafedhehesha.